Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni mukiju.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi hapa tuko Malindi na tuko mbele ya msikiti wa Sheikh Abdul Malik. Nafikiri mnaokumbuka vizuri msikiti wetu huu ni msikiti ambao tuliweza kuungana pamoja na tukasaidiana na tukafika hapa palipofikia. Alhamdulillah, msikiti umekamilika, na siku tulipofungua huu msikiti tuliahidi mimi na Sheikh Yusuf kuwa tutachangia shilingi 50,000 kwa minajili ya jengo hili la wakfu, jengo ambalo income yake itakuwa ikisaidia msikiti. Na alhamdulillah leo tumekuja na hizo shilingi 50,000 ambazo zimetoka kwa mama yetu ambaye alinitumia shilingi 100,000 na akanambia kwamba shilingi 50,000 ni zitie katika kunyanyua yani biashara au kuwanyanyua watu wetu katika kazi ya biashara au kuwanyanyua mandugu zetu wale ambao biashara yao imeenda chini, ili tuweze kuwanyanyua kupitia 50,000 kama hiyo. Na shilingi 50,000 ndio akanambia niangalie mahali ambapo kwamba patakuwa ni munasaba kwa kuweza kuziingiza 50,000 kama hizo, na nikaona hakuna mahali ambapo kwamba nitaweza kuziingiza isipokuwa ni hapa katika jengo hili la wakfu, jengo ambalo litakuwa likiendeleza msikiti. Na tukasema tukifanya hivi tutakuwa pia tumeweza kutekeleza ile ahadi yetu tulioitoa ya kuwa tutachangia shilingi 50,000.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya komiti ya Masjid Sheikh Abdul Malik kwa kustakabadhi shilingi 50,000 kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Abu Shuraim, na hizi ni ahadi ambayo alitoa wakati wa ufunguzi wa msikiti, na hizo ni pesa ambazo tutazitumia katika ujenzi wa madrasa pamoja na nyumba za aukafu, ili tutakapokamilisha basi tutakuwa hatuendelee tena na mchango. Hii nyumba ya aukafu ndio itakuwa ikisaidia, ile pato lake itakuwa likitusaidia sisi katika kulipia maimamu, wasafishaji msikiti pamoja na mengine mengi ambayo kwamba yanayohitaji katika msikiti wetu. Kwa hivyo sisi hatuna budi la kufanya isipokuwa kumshukuru ndugu yetu Sheikh Abu Shuraim kwa bidii yake na jitihada yake kuwa pamoja na sisi tangu msikiti haujafunguliwa, ujenzi wa msikiti mpaka sasa yuko na sisi pamoja katika ujenzi wa aukafu. Mungu amjazie kila la khairi. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.